Tumekubaliana vizuri, asubuhi tuje saiti kwa pamoja tuifanyeni shughuli. Yeye hapa hayupo, maana tumekuja sisi kuja kutatua hii. Sasa tunakwenda mbali zaidi na sisi, kama yeye amedharau na sisi tunaenda kumdharau. Shehe wangu, tukimaliza shughuli tukafanye kadri itakavyowezekana, lazima walipe wananchi compensation.
Naam.
Kama umetumia pesa yao kununua maji ambao hakutumia maji ya serikali, wakatoa pesa zaidi wao kupata maji, lazima alipe compensation.
Sawa. Alafu mheshimiwa, kwa kuongezea
Na mkurugenzi mtafute, yaani sasa hivi mtafute hapa aje. Hata sisi tumekuja hapa, tumeacha kazi, tuna ofisi, tumeacha kazi kuja hapa kuja kutatua changamoto za wananchi. Hii maana yake endeleza dharau. Alitakiwa aje hapa kwa sababu tatizo lipo, wananchi hawapati maji. Sisi tumekuja hapa kutatua changamoto, na yeye tumemwambia mapema aje hapa tutatue pamoja changamoto hii ya maji. Yeye anakuja kwamba ana kazi nyingi, si hatuna kazi. Kwa sisi Dr. Hussein anatulipa mishahara ya bure, kwamba tutatupa mishahara, si hatuna kazi nyingine ya kufanya. Tuende sehemu nyingine, huyu atafutwe nani, Engineer Ham. Kutokana na maelekezo tuliokuwa tunayo kwamba wanatakiwa ile changamoto imalize leo bismillah, yani leo kusikuche, isifike jioni au isifike usiku, au wananchi wa maeneo yale hawataki kulala bila ya kuwa na maji. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba wananchi wote Zanzibar wanapata maji safi na salama. Na wao wale Kwerekwe ni miongoni mwa wananchi ambao Mheshimiwa Rais anaumia sana kuona wananchi kwamba kero ya maji ipo kwa muda mrefu kwa wao. Sasa tumeanza ziara yetu kule na tumeshapeleka maelekezo. Mheshimiwa Nadir, waziri wangu wa maji, nishati na madini, amenituma mimi nikafuatilie na nimekwenda na tushapa maelekezo. Hivi sasa tunavyozungumza kule kuna wataalamu wanatatua changamoto ya maji, baadaye tutapitia tena kwenda kuona kwamba changamoto ya maji imemaliza, na tutakapokwenda tutazindua kampeni ya kuondoa madumu majumbani. Hii kuna kampeni ambayo tumeianzisha kwa sasa ya kuondoa madumu majumbani, kwamba hizi nyumba zetu hatutaki kuweka madumu, sio sehemu ya pambo ya nyumba zetu. Yale madumu yanakaa yanachukua space ambapo ilitakiwa kutumika kwa jambo jingine. Kwa hiyo tuna kampeni tumeianzisha Zanzibar nzima ya kuondoa madumu majumbani, kwamba tunaondoa madumu, huduma ya maji itakuwa ni huduma ya hakika ambayo utaipata muda wote. Kwa hiyo tutakwenda jioni kule kwenda kuhakikisha kwamba tulichokiagiza kimefanyika, alichokisema Mheshimiwa Rais kutuagiza sisi tumekitekeleza kwa vitendo.
Hapa huu mwaka wa 10 nimehamia 2011 mpaka hii leo maji hayatoki majumbani, nyumba tatu hatuna maji. Tatizo hatulijui, maana tushaomba we mpaka kwa sheha tushafika, tunaomba maji hatuyapati. Leo ndo tumewaona.
Wakasema shida ni nini?
Shida wanaijua wenyewe hapo kwenye huo mtaro, lakini leo tunayaona huo mtaro umechimbwa huo, hapo pana bomba hiyo hapo inatoa maji hapo iko. Mimi nimeiona, lakini hatuyapati. Tunaloomba tu watusaidie, watuungie maji na Ramadhani kesho kutwa. Maji tumeunga nyumba hiyo hapo ya kisima hiyo hapo tunalipia, lakini kuyapata kwenyewe leo utayapata, mwezi huyapati. Msikitini hapo ndo tunakoteka maji, kawashi hapo ndo tunakwenda teka maji. Maji hatuna. Kiufupi, mtaa huu, hizi nyumba tatu zile pale maji wanapata, hizi nyumba tatu hizi hapa hatuna maji.
Jina langu naitwa Abdallah Faki Shunda, diwani mstaafu wa Mwanakwerekwe. Diwani mstaafu wa Mwanakwerekwe. Sisi ilikuwa tuna matatizo ya maji, lakini baadaye, baada ya kwamba tukuwa tuna matatizo ya maji katika kuhangaika, Mheshimiwa Shamsi alihangaika akatafuta watu wanaitwa Rasil Hema, akachimba kisima hapa. Baada ya kuchimba kisima, tukawa tayari sisi hatuna ziki ya maji katika eneo letu, lakini badala tu kufanywa mradi huu wa mitaro ina ujenzi wa barabara. Barabara tunaitaka na tumeipenda, lakini mtaro huu umetusababishia sisi tu sasa tuna dhiki ya maji. Wananchi wa eneo hili sote tuna matatizo ya maji, na sisi ilikuwa hatuna matatizo ya maji. Kwa hivyo sasa tunachotaka sisi barabara tunahitaji, mtaro umejengwa mpana sana, barabara imebinywa, imekunjwa na maji hatima yake bomba ndo hizi hazifanyi kazi. Sasa maji hatuna, tunataka yaboreshwe yote, kwa sababu kipindi hiki alhamdulillah, tunashukuru viongozi wanafanya kazi nzuri sana.
Katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Sasa binadamu mwingine anapoona kwa nini yeye hapati maji, anaona kama anaonewa. Kwa hivyo sisi, mimi kwanza leo nimeshukuru sana kuacha yenu mkafanya ziara hii, mkaja hapa, mkaja mkasikiliza matatizo yetu. Kwa hivyo sisi tatizo letu kubwa maji hatuna. Kwa hivyo mimi namshukuru naibu waziri eh? Namshukuru naibu waziri kwa kufanya ziara pamoja na viongozi wenzake. Hii ndio inavyotakiwa. Kwa hivyo hata wenzangu watakaponiona kwenye televisheni au watakaposikia kwamba mmekuja, wataridhika sana, kwa sababu watu wanasikitika vibaya. Kwa hivyo mimi nawashukuru, asanteni sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie mafanikio haya mliokuja hapa yapatikanwe.
Ya, kwa jina naitwa Joha Salum Mohamed, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya maji. Ya leo ziara yetu tumeanza maeneo ya Kwerekwe C kutizama changamoto ya maji, na hii ziara ni kama mwendelezo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri alishaifanya hapo awali kwa kupewa malalamiko ya changamoto ya maji katika maeneo yale. Kiukweli maeneo yale maji yalikuwa tayari, sisi kama wizara kupitia mamlaka yetu ya maji ZAWA ambayo ni Rand Water, maji yalikuwa yameshafikishwa, lakini changamoto ile imeletwa na watu wa barabara. Na kwa mujibu wa sheria zetu, ikiwa mkandarasi yeyote ataharibu miundombinu, anatakiwa hiyo miundombinu aitengeneze yeye mwenyewe kwa gharama zake, na hili sisi kama wizara pamoja na mamlaka tumeweza kulisimamia kikamilifu katika hali ya kutengeneza. Changamoto ambayo tulikuwa inatupata ni sehemu nyingi ambazo watu wa barabara wakandarasi wao wanaziharibu. Unajikuta huko ameharibu, unasimamia huko, mara unakuta sehemu nyingine unaambiwa huku kuna leakage tayari wameharibu. Hiyo kidogo imekuwa kwetu ni changamoto. Kwa hivyo okay, usimamia huku kwingine huku, kwa hivyo unakuta sehemu nyingine ukichelewa kufika tunajikuta tayari wameshajenga ile misingi yao, na kama tulivyoona pale pale tayari walitufanyia udanganyifu, walikuwa hawajaweza kufanya ile matengenezo na wakaweza kuweka mtaro wao, na ndio hiyo ilopelekea changamoto kwa wananchi wetu maji kutokufikiwa. Lakini kama ulivyoona tumeweza kuondosha pale zile interlocks na kufukua ule msingi kukata pale, tumeona bomba wenyewe kabisa kama ile bomba ilikuwa halijafanyiwa kazi, lakini wao walikuwa tayari hawakujali kazi ya sekta nyingine. Katika mimi naomba nitoe wito kwa wenzetu wa Wizara ya Mawasiliano pamoja na wakala barabara, miradi yote anapokuwepo mkandarasi, mshauri elekezi katika kufanya miradi, sekta husika wao ndio wanaosimamia, na ndio maana kwenye miradi kunakuwa kuna timu inaitwa PIU au PMT. Hii ni project team, wanatakiwa kuna wataalamu mbalimbali, kuna meneja ya mradi, kuna watu wa environmental, kuna watu wa social, kuna vitu vingi, yani kuna wataalamu wengi wanatakiwa wasimamie ile timu ya mradi kuwasimamia hawa kandarasi. Inawezekana ikawa wenzetu labda wamesahau majukumu yao. Kwa hivyo ingelikuwa wao wanasimamia hawa watu wao ipasavyo, basi sidhani kama vitu vya sekta nyingine vingeweza kuathirika. Sisi tumekuwa na waathirika wakubwa, miundombinu ya barabara inaharibika, miundombinu ya maji inaharibika, baadaye hapo watu wakikosa maji, sekta ya maji, lakini kumbe chanzo ni nani? Chanzo ni ule ujenzi wa barabara. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wataalamu wenzangu, tuwasimamie hawa kandarasi wetu wanapofanya hizi kazi, ili tuhakikishe pamoja na kuwa miundombinu yao ya barabara inakwenda vizuri na ndio tunaipenda kwa sababu inatusaidia sote, lakini basi ile miundombinu mengine isiwe inaharibika, na kama ikiharibika basi wao ndio mstari wa mbele kuwahimiza wale wakandarasi wao kwa ajili ya kuiunga na wananchi waendelee kupata huduma ya maji safi na salama.